Rafiki na nyavu za Zanzibar, anakaa juu kwenye msimamo wa wafungaji, ilikuwa ni goli lake la nne, akionyesha kwa nini alikuwa anataka acheze kwenye nafasi ya katikati na sio toke pembeni, akiwanyanyua mabosi wale wa Azam FC. Alassane Diao, jitu mwitu msitu, pandikizi la mtu. Mashabiki wa Azam wakinyanyuka wasema naam, ndio huyo sasa striker Jumba. Alikimbia kweli kweli Pascal Gaudence Msindo akaenda akashindilia kile kichwa, uzuri alivyokishindilia kikaingia. Wanatangulia Azam FC. Lassane Diao wanatangulia hapa Azam FC. Kipre Junior akionyeshwa kadi ya njano, bila shaka ni lugha au vitendo. Haya, Duke Abuya imekuwa kwenye njia ndani, ukanikataa ile. Msindo bado, Kiombo anajitangulizia, Kiombo anatumbukiza ndani kule, inagonga mwamba, amesalisha. Mwamuzi anasemaje? Ameita kati, ameita kati mwamuzi, ameita kati mwamuzi. Uwanja unakaa levo moja sasa, uwanja unakaa levo moja. Rupia iliyoko kwenye njia ile, Habibu Kiombo akalazimisha kuingia nayo ndani ile, akakunguta cross, Rupia kaigonga, ikagonga mwamba na imegongea ndani. Kwa marejeo ya picha kanda engo ya pili, akitumbukiza kubwa ndani huku, kaa uzuri, ndosha Singida watapiga kaunta. Maruf Shakei tani maridadi ile ameiweka sasa kwenye njia huku, inawekwa tena kwenye njia kumtafuta Elvis Rupia, bendera kiko chini. Elvis Rupia aitumbukiza ndani kule, gonga kichwa kile, chuma cha pili. Habibu Haji Kiombo, kaunta ya maana wanaifanya hapa Singida. Azam FC wakiwa wote wako juu kule, iliyoko kwenye njia akagoma, akamwekea Elvis Rupia, akaangalia akamwona Kiombo, akaipima ile, akapita mbele ya goalkeeper. Habibu Haji Kiombo anaweka chuma cha pili kwa upande wa Singida Fountain Gate, wanachukua tena uongozi. Msimu uliopita.